Mambo vipi wadau wangu? Sasa najua kuna hivi vitu mnaviona hapa mbele yenu. Wengi wapo ambao wanavifahamu, wale watu mijini na wale watu ambao wanasafiri safiri wanakutana sana na vitu kama hivi. Utafika sehemu nyingine vimepangwa vingi. Ya, ambao wanavifahamu na shukuru kwa mnavifahamu, na ambao hawavifahamu basi leo nawafahamisha. Na msishangae hapa kuna nini hapa. Hapa hii tujaribu kufumua fumua kwa sababu tulikuwa tunapitisha hili bomba, tulikuwa tunabadilisha mfumo wa mwelekeo wa maji. Tulikuwa tumekuta mwanzo ambapo ndio upande huu unaoona, tukawa tumebadilisha, tumecancel, tukawa tumehamishia huko, ndio tukao kama mnavyoona tumechimba chimba hivi. Kwa hiyo nini ambacho nataka kuelezea hapa, ninachotaka kuelekeza ni kitu hiki hapa kimoja tu. Kwanza kwa nirudi kwanza kwa mbali kabisa. Hivi vyote tunavyoviona vinaweza vikapangwa hata vingi. Lazima ujue sehemu vinavyokuwepo kama hivi ni sehemu ya choo au ni sehemu ya kujisaidia wanaume. Kwa hiyo hata kama kutakuwa kuna vyoo vingine, na hii ni matumizi yake ni kama choo, isipokuwa hii inatumika ni choo cha haja ndogo. Hivi ni vya kisasa walivyotuletea wa China, lakini vya kienyeji tunavyovijenga sisi ni kama hicho ulichokiona hapa. Hiki ndio ambavyo sisi tunakijenga. Hivi ni vya Kichina. Hivi unavyoviona ni hivi tulivyoletewa na wenzetu huko wenye ngozi nyeupe. Kwa hiyo ngoja nielezee kazi yake ni nini. Hapa sasa, kitu cha kwanza unapoona hapa imezingatiwa vipimo vya urefu. Sawa? Yaani tunapokuwa amefika hapa ili eneo, anaposimama hapa, anasimama nafasi hii, nafasi hii, na maana kama atakuwa amesogea sana, nafasi hii inakuwa inapita katikati ya mapaja. Kwa hiyo anayesogea sana, kwa hiyo ambaye anakuwa hajasogea sana, basi anaweza kawa anaiona kwa mbali, anaweza kawa anaona anapaona tu kwa pakiwa hivyo, lakini anayekuwa amesogea sana ili kujificha watu wasimuone, basi anakuwa mapaja yanakuwa hapa na hapa inakuwa nafasi katikati. Hii ni sehemu ya kukojoa wanaume, ni sehemu ya kukojoa, ya kukojolea wanaume haja ndogo. Sasa msifikirie mnavyofikiria. Kwa hiyo anapofika hapa akishasimama, anapokojoa, tunajua wanaume tunakojoa tukiwa tumesimama, tunajisaidia tukiwa tumesimama. Kwa hiyo moja kwa moja itategemeana mkojo wako unalenga wapi. Kwa hiyo unatakiwa ile mkojo uje unaweza kunatua hapa na unashuka hapa. Kwa huku chini kuna mifumo ambayo tumeunganisha huku kama unavyoona, huwezi kaona sasa kwa sababu sikurekodi wakati nafunga, ningeonyesha hivyo vitu mapema, lakini kama hivi unavyoona mkojo inashuka inasafishwa. Kuna mabomba tunakuwa tumekimbia huko ukutani ambayo yanaenda kuunganishwa na sehemu nyingine anapeleka maji taka mengine. Kwa hiyo hiki akisimama anamaliza haja yake, akishamaliza zoezi linakuwa limeisha. Na sehemu nyingine utakuta wanaweka baadhi ya vipande twa sabuni, vipande vidogo vidogo twa sabuni kidogo ambapo hakawezi kutumikia hapo. Kuna vingine ambapo kuna vidawa special ambavyo huwa wanaviuza. Kwa hiyo kama ulienda sehemu kapita ukakuta kuna tutu ameweka twa mviringo tupo kama goroli kubwa kubwa za kwenye gari, unajua tu inatumia tu kwa ajili ya kukata harufu, kwa sababu wanapokuja kujisaidia watu kama hawa ni watu wengi, wanakuwa watu wengi. Kwa hiyo hiyo inasaidia sana na kukata harufu. Kwa hiyo ndio matumizi ya hivi nilivyokuwa na kuonyesha, kwa maana kwamba vya kizungu vipo hivi, vya kibongobongo vipo kama hii unavyoiona tunavyotengeneza kibongobongo. Sasa nitaka ni finali niweze kuonyesha kabisa maji jinsi tunavyokuwa tunaweza kuyaruhusu maji yakasafisha hasa huu uchafu unapokuwa huko hapa kwa lengo la kutoa, kwa sababu japo utoani, ila kwa lengo la kutoa harufu hapa isitawale, maji huwa yanapita humu humu, hiyo shimo mnavyoviona hivi ndio maji huwa yanapita. Kwa hiyo tulikuwa tumeshaunganisha mfumo wa maji kabisa, ningeruhusu hapa maji yangeweza kushuka, ningeonyesha yanavyoshuka humu, yanapita kwenye hizi nafasi na kusafisha hapa na kwenda. Kwa sababu maji siunganisha, lakini wakati maji kisha unganishwa siku nyingine nitakuja kuwaletea hiyo video. Kwa hiyo najua wengine hivi vitu kama hivi ni vitu vya kawaida ambavyo wengi wanavijua. Usiniulize kama hiki kina kazi gani. Jamani, na hiki mnataka mniulize hiki kina kazi gani? Kama wewe hujui sasa tafuta wewe mwenyewe ujifunze wewe mwenyewe. Kwa hiyo hiki ndio nilichoweza kuzungumzia. Na isitoshe mtu akishafunga kama hivi, ukihitaji sasa umeshamaliza haja yako umemaliza, unataka kunawa mkono basi unakuja tu hapa hapa. Unakuja hapa mtu ananawa vizuri, akishamaliza sasa ndio hivyo, sijafungua bado maji hatujaunganisha. Tulikuwa tumeunganisha maji hapa, ingekuwa yanatoka. Basi unanawa kwa maji yako hapo ukifunga, unavaa vizuri, unaondoka. Kwa hiyo ndio kitu ambacho nimependa nikushirikishe Kwa wakati huu somo jingine kama hivyo. Nashukuru sana kwa kuendelea kuwa na mimi na kuendelea kunisikiliza na kufuata mafunzo yangu na elimu zangu ninazoendelea kutoa kwa faida ya yule ambaye anakuwa juu. Endelea kusubscribe, kulike, comment na kushare. Share mara nyingi uwezavyo ili watu wengi zaidi na zaidi waweze kujifunza hizi elimu anazotoa Mjenzi wa Nyumba TZ, ili watu wote tuwe tunauelewa wa vitu kama hivi. Siku tukisafiri ukienda sehemu kutana na vitu kama hivi usiweze kwenda kuaibika. Vituo viko vingi kwa mimi ambaye nimesafiri naweza nikakutajia, lakini haina haja. Inaonekana kama na jinadi. Kwa hiyo tufanye hivyo ndugu zangu. Alamsiki.